Bunge limeunda kamati mpya ya upatanishi itakayotarajiwa kutafuta suluhu kwa mswada wa ugavi wa rasilimali ambao kutopitishwa kwake kumezua mtafaruku baina ya mabunge ya Seneti na Taifa. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na ripota wetu Kennedy Mureithi kutujuza yanayojiri. Kennedy, kama unanipata, uwanja ni wako sasa.
Naam, Jane, kama ulivyosema ni kwamba kuna mtafaruku ambao upo katika mabunge ya kaunti na pia katika serikali za kaunti, na kwa sasa hivi wanatafuta njia za kupata fedha, na kama tulivyoona ni kwamba mabunge hapa katika Nairobi, yani bunge la seneti na bunge la kitaifa zimekuwa zikizozana, lakini kwa sasa hivi zimeweza kuunda kamati ya wanachama 18 ambao inajumuisha bunge la kitaifa na bunge la seneti ili kujaribu tu kupata upatanishi na kuona iwapo wataweza kung'amua ni fedha kiasi kipi ambacho kitaenda katika kaunti zote 47. Na katika bunge la kitaifa tunaye Aden Duale ambaye ndio kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Tunaye John Mbadi, Junet Mohamed, Cecily Mbarire, Kimani Ichung'wah ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Tunaye Amos Kimunya ambaye alikuwa waziri wa fedha hapo awali. Tunaye Makali Mulu, Mishi Mboko na Gitonga Murugara ambaye ndio mbunge wa Tharaka. Hawa wote wataweza kuiwakilisha ama kuliwakilisha bunge la taifa katika mazungumzo haya ambayo yanatarajiwa kuanza hapo kesho. Lakini pia katika bunge la seneti tunaye Mohamed Mahamud ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha. Tunaye Margaret Kamar, Johnson Sakaja ambaye ndio seneta wa Nairobi, Mithika Linturi wa Meru, Charles Kibiru wa Kirinyaga, Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, Ledama Olekina wa Narok, Moses Kajwang wa Homa Bay na Judith Pareno. Hao wote watajaribu tu kutafuta suluhu ni ipi kwa mchakato huu mzima, kwani Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza hakuna fedha zaidi ambazo zinastahili kutumwa katika serikali za kaunti. Yeye ameshikilia kwamba serikali kuu itatoa bilioni 310, lakini katika mazungumzo ni kwamba bunge la kitaifa huku likiingia katika mazungumzo haya inasisitiza kwamba pesa ambazo zipo ambazo zinastahili kwenda katika mabunge ya kaunti ni bilioni 316, ilhali bunge la seneti linasisitiza kwamba fedha ambazo zinastahili kwenda katika kaunti ili lipate kufanya majukumu yake yote ipasavyo ni shilingi bilioni 335. Je, watapata kuelewana katika mazungumzo haya? Utakumbuka kwamba iwapo hawatakuwa na maelewano, basi shughuli hii itaanza tena, na kama haitaanza tena watakubali kusikia kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta alisema, basi maseneta watapata kukaa kitako katika kamati ile na kupata kusikizana na hawa. Lakini iwapo hawatasikizana, huenda kaunti zikaendelea kuumia kwa muda mrefu zaidi, kwani Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa hana pesa na hajui pesa zitatoka wapi.